Nam, kipenge chetu kinatuambia ni kiburudani zaidi sasa hivi na michezo juu yake, na tayari mwenye kutupeleka huko ni nahodha wetu Sports Lady Jane John. Jane, karibu katika michezo na burudani.
Asante sana Mafuru. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Mlinzi wa kati wa timu ya taifa, Taifa Stars, Abdi Banda amewataka Watanzania kuiunga mkono timu hiyo pamoja na kocha Salum Mayanga kwa sababu wamejipanga kuipa mafanikio. Banda aliyekuja kwenye mchezo dhidi ya Botswana alitembelea TBC na kusema wachezaji wote wameitwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars wanajua nini Watanzania wanataka na wako tayari kuipa sifa timu taifa hili la Tanzania. Evans Mwando ameandaa taarifa kamili.
Kati za jioni, Abdi Banda akiwasili kwenye ofisi za TBC Mikocheni, ambapo ametembelea chumba cha habari na kujionea jinsi kazi za uandaji wa habari zinavyofanywa. Baada ya hapo, Abdi Banda akasema ushindi waliopata dhidi ya Botswana umeongeza chachu kwenye timu hiyo, hasa kwa wachezaji wenyewe, na kuwashauri Watanzania waunge mkono.
Mimi naona kwamba mwalimu sasa hivi kuna kitu ambacho mwenyewe amekifikiria zaidi. Cha kwanza ameandaa vijana, na kuandaa vijana ina maana kwamba ni malengo ya baadaye, sio kwa malengo ya sasa hivi. Kwa kikubwa ambacho mimi naomba Watanzania kwamba wampe muda mwalimu na watuvumilie sisi hapa kwa vijana ambao tupo katika national team, kwamba malengo yetu si hapa ni kwa mwaka unaokuja au kwa miaka miwili inayokuja. Wasitegemee mafanikio kwa kipindi cha sasa hivi.
Lakini pia Banda amemsifia kocha wa Taifa Stars Salum Mayanga kuwa na mikakati mizuri ya kuijenga timu hiyo, na mara zote amekuwa akiwapa moyo wachezaji na ndio maana amekuwa na matokeo mazuri kwa sasa.
Mwalimu Mayanga ni mwalimu ambaye kabla ya mechi anakuwa kuna vitu anatupa sisi, yani wachezaji, anakuwa anatuhamasisha. Kwa sababu mwalimu Mayanga tuseme ni mwalimu ambaye anakupa morali hata kama huko mchezoni anakufanya unaingia mchezoni. Sababu yeye mwenyewe anakuambia kwamba ana malengo yake na kwa nini si tushindwe.
Kuhusu soka la Afrika Kusini anakocheza soka la kulipwa kwenye timu ya Baroka FC, Banda anasema ligi ya nchi hiyo ni ngumu na akatoa somo kwa wachezaji wengine wanaocheza soka hapa nyumbani.
Vijana wenzangu waanze kuweka yale mawazo kwamba lazima acheze nje ya nchi, sababu tuanze kuwa na ule wimbo. Mimi siamini kwamba labda Tanzania sio kubaya, lakini vizuri kwamba ukacheze nje ya nchi ili vile vitu ambavyo vinatoka kule na vileta huku, yaani inakuwa ni kama unabadilisha idea. Mimi naomba tu aondoke.
Tangu ajiunge na Baroka FC, Banda amecheza michezo miwili ya ligi na amefunga goli moja.